Jamani, inasemekananga wakati ambapo unatoa nyimbo au unaweka video yote YouTube, ni vizuri kufanya research yako kuhakikisha kwamba mambo yote yako salama. Karibuni tena, hapa ni Swift Media, mimi naitwa MJK. Niko on air, niko kwenye MIC. Mwambie jirani yako, mchepuko wako, mwambie niko on air. Na ninazo taarifa ambazo kwa kweli ni za kuhuzunisha kidogo, ambazo zinahusu nyimbo ambayo ni Ndovu ni Kuu. I'm very sure mnafahamu hiyo ngoma ambayo ni ya Khaligraph KRISPAH ambao walishirikiana katika wimbo huo. Ukiingia kwenye YouTube sasa hivi ukisearch Ndovu ni Kuu au Ndovu Kuu, hawezi ukaupata huo wimbo. Kwa nini? Kwa sababu wimbo huo umeweza kutolewa YouTube, na kwa sababu ni ngumu kupata ile link. Kwa kawaida mimi huaga na save nyimbo na promote sana nyimbo wakati ambapo nafanya uchambuzi. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka link ya huo wimbo, na baada ya kufungua hiyo link ikanipeleka YouTube na ikaniambia this video is no longer available due to a copyright claim by Dexa Brian Vivo. Sasa ukisearch Ndovu ni Kuu hauwezi ukaipata sasa hivi kule upande wa YouTube. Sasa kwa pita picha zangu nikawa na search nione huyu Dexa Brian ni nani, na nikapata kwamba ni msanii, lakini sio msanii ambaye ni maarufu sana. Nadhani ni msanii ambaye anahakikisha kwamba anang'ang'ana kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda, na channel yake sio kubwa sana, ana subscribers 26, 26 subscribers, na sijaona ngoma yake ambayo imehit sana. Ngoma ambayo ina views nyingi ina views 506. Na basi yeye ndiye nadhani ameweza kufile ile copyright infringement ya ule wimbo. Sasa nikawa pia naangalia blogs za hapa nchini Kenya ambazo zimeshare hizo taarifa, nikapata kwamba Nairobi Gossip wameshare hizo taarifa, ambapo wameandika KRISPAH has suffered a setback after his viral jam Ndovu Kuu featuring Khaligraph Jones and Boutross was pulled down from YouTube due to a copyright claim by an upcoming artist. The song had over 3 million views. Na katika ile post yao wakaandika, wakaweka screenshot ya Dexa ambaye amesema, "I didn't mean to be rude to my people. Khaligraph and KRISPAH sampled my beat of the song V8, ndio wakaunda hakuna masomo, kumekataa. Nimeitoa YouTube because it is infringing my rights and also it has promoted violence in Kenyatta University. Hata mzazi halipi fee juu anasema hakuna masomo kuleta okay, let meet in court if you have an issue." Sasa anasema wapatane kotini kama kuna shida yoyote, kwa sababu walizungumza kuhusu Kenyatta University wakasema hakuna masomo na vitu kama hizo. Sasa najaribu kumtafuta msanii huyu ili aweze kutueleza ni kipi ambacho kimetokea na ni kwa nini ameamua kutoa wimbo huo YouTube, aeleze mengi zaidi kuhusiana na huo wimbo. Jamani, kutokana na wewe, kulingana na hiyo video ilivyotolewa YouTube, unaichukuliaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.